Matangazo ya wageni waliopo bungeni asubuhi hii. Kuna wageni ambao wapo kwenye jukwaa la Mheshimiwa Spika, wageni wa Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, mbunge, waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Tuna Mheshimiwa Khamis Maiga, mkuu wa wilaya ya Rombo. Karibu sana mkuu wa wilaya ya Rombo. Ndugu Anthony Tesha, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Rombo. Karibu sana. Tuna ndugu Mary Sule, katibu wa CCM wilaya ya Rombo. Karibu sana. Ndugu Gilbert Tarimo, mwenyekiti wa halmashauri ya Rombo. Karibu sana. Tuna ndugu Mboka Mwanitu, mkurugenzi kutoka World Food Program Dodoma. Karibu sana wageni wetu ambao mpo kwenye jukwaa la Mheshimiwa Spika. Lakini pia tuna wageni wa waheshimiwa wabunge, wageni wanane wa Mheshimiwa Dr. Jason Rweikiza, mbunge, ambao ni wadau wa elimu kutoka mikoa mbalimbali Tanzania. Wageni wa Mheshimiwa Rweikiza, karibuni sana. Tuna wageni sita wa Mheshimiwa Khalifa Salum Suleiman, mbunge, ambao ni waheshimiwa madiwani kutoka Tunguu Kusini Zanzibar. Karibuni sana madiwani kutoka Kusini Zanzibar. Tuna wageni tisa wa Mheshimiwa Hassan Mtenga, viongozi wa chama cha wazalishaji chumvi kutoka mkoa wa Mtwara, Tanga na Lindi. Karibuni sana wageni wetu hao kutoka Mtwara, Tanga na Lindi. Lakini pia tuna wageni waliotembelea bunge kwa ajili ya mafunzo, ambapo tuna wanafunzi 116 wa darasa la 4 na walimu 6 kutoka shule ya msingi ya St. Gaspar jijini Dodoma. Karibuni sana wanafunzi wetu katika bunge letu, karibuni sana. Pia tuna wanafunzi 35 kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Karibuni sana wanafunzi wetu kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Pia tuna wanachama 26 kutoka Muungano Jogging Sports Club ya jijini Dodoma. Karibuni sana wanachama hao. Pia tuna wanafunzi 100 kutoka Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tawi la Chuo Kikuu cha Jordan cha mkoa wa Morogoro. Karibuni sana umoja huo wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kutoka huko Jordan mkoa wa Morogoro. Waheshimiwa wabunge, pia kuna tangazo hapa ambalo mnaombwa mkumbushwe kwamba Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi itaendesha semina kuhusu utendaji wa kazi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA, ambapo semina hiyo itafanyika leo siku ya Jumatano tarehe 17 Mei 2023 mara baada ya kusitisha shughuli za bunge saa 7 mchana katika ukumbi wa Pius Msekwa. Waheshimiwa wabunge wote mnakaribishwa kuhudhuria semina hii muhimu. Katibu, tuendelee.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Majadiliano yanaendelea.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na majadiliano yetu. Tutaanza na Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko na Mheshimiwa Profesa Patrick Ndakidemi wajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kutoa shukrani nyingi sana kupewa nafasi hii kuchangia pia katika bajeti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda, Katibu Mkuu na watumishi wote wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa hotuba nzuri ya bajeti ya swala ambalo ni muhimu sana, ambalo ni elimu na maarifa, sayansi na teknolojia kwa taifa letu. Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuliendeleza gurudumu hili la mapitio ya uboreshaji wa sera ya elimu na mitaala katika nchi yetu. Serikali ya awamu ya sita imefanya jambo kubwa sana kukamilisha sera hii na sasa kuileta kwa wananchi ili wananchi waweze kuijadili na kutoa maoni yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, sera ya elimu ni muhimu sana. Serikali ya awamu ya sita na zilizopita zimewekeza sana katika miundombinu, yani hardware, yawe ni majengo, ziwe ni maabara. Na sasa inajikita katika eneo muhimu sana la kuwekeza katika software, na software ya elimu ni sera na mitaala.
Na hili ni zoezi muhimu na ni vyema, Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe wizara makongamano na mijadala hii ambayo tumeiona iendelee katika maeneo mbalimbali ya Tanzania ili wananchi watoe maoni yao katika jambo hili muhimu. Jambo moja ambalo naipongeza sana mwelekeo mpya wa sera ni sasa kuitoa elimu ya lazima kutoka darasa la 7 na sasa kwenda kidato cha 4. Ni takriban sasa miaka 58 toka elimu ya lazima ilipotolewa darasa la 4 kwenda darasa la 7, na maamuzi yale ya kijasiri yaliyofanywa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 68 kuitoa elimu ya lazima kwenda kutoka darasa la 4 kwenda darasa la 7, na katika kipindi cha mpito kuanzisha shule ambazo ziliitwa extended primary school, yani zile shule za darasa la 4 zikaongezewa darasa la 5, la 6 na la 7, na wale wanafunzi walipofika darasa la 7 wakafanya mtihani mmoja na wanafunzi wa darasa la 8 middle school, na ndio ikawa mwisho wa middle school. Kwa hiyo mambo haya yanayofanyika ni mambo makubwa takriban miaka 58 baada ya kutokea. Lakini pia niunge mkono suala la kuwa na elimu ya msingi ya miaka 6 ikifuatiwa na elimu ya sekondari ya miaka 4. Jambo hili pia si jipya sana. Wale waliosoma miaka ya 20, 1920, 1930 na 1940, palikuwa na aina mbili ya shule wakati ule, na mmoja wa hao waliosoma ni baba yangu. Palikuwa na district schools, na kwenye district school wanafunzi walisoma darasa la kwanza mpaka la 6, na baada ya hapo wakaenda kwenye central school, na kwenye central school walisoma miaka miwili, darasa la 7 na la 8, na baadaye wengine walikwenda kwenye taaluma kama vile ualimu kwa miaka 3, na wengine waliendelea darasa la 9 na la 10 ili kupata sifa ya kwenda kusoma diploma ya elimu Makerere. Na tutakapopata muda wa kuchangia haya tutayachangia zaidi ili kuzidi kuboresha hili jambo zuri. Leo naomba nichangie katika maeneo mawili au matatu kama muda utaruhusu. La kwanza ni FDC, vyuo vya maendeleo ya wananchi, na pili elimu ya watu wazima. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa katikati palitokea upotoshaji kwamba vyuo vya wananchi yani FDC ni vyuo vya CCM. Sio kweli. Vyuo vya wananchi FDC vilivyoanzishwa mwaka 1975 vilikuwa ni wazo la baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere baada ya kutembelea nchi za Nordic na hasa Sweden, alipokuta kule wana aina hii ya vyuo, na vyuo hivyo ndio vikaanzishwa mwaka 75, na kwa miaka mingi sana vilikuwa vinahisaniwa na shirika la fedha la SIDA la Sweden, na lilipojitoa watu waliona labda vyuo hivi vitakufa, lakini nashukuru vinaendelea. Napendekeza Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Elimu sasa iwekeze kwa kiasi kikubwa sana katika hivi vyuo vya maendeleo ya wananchi, na ikiwezekana vyuo vya maendeleo ya wananchi viwe katika kila kata ya nchi yetu. Kwa nini nasema hivyo? Bado tuna kundi kubwa la wanafunzi waliomaliza darasa la 7 hawakufaulu kwenda sekondari. Bado tuna kundi la wanafunzi waliomaliza kidato cha 4 lakini hawakufanikiwa kupata taaluma. Lakini pia tuna kundi la wanafunzi ambao wamesomea fani mbalimbali hata vyuo vikuu, lakini hawana cha kufanya katika maeneo wanayoishi kutokana na kukosa stadi mbalimbali katika kilimo, ufugaji, ujasiriamali. Na ili waweze kujitegemea, mimi naona vyuo vya kufanya kazi hiyo ni vyuo vya maendeleo ya wananchi. Lakini hata katika mabadiliko haya ya sera na mitaala, kijana atakayemaliza kidato cha 4 na sasa anaamua haendelei, anakwenda kijijini au anakwenda kujiajiri, bado atahitaji kuwa na mafunzo ya orientation, mafunzo ya kumwandaa kwenda kwenye jamii, mafunzo ya kumwandaa kwenda kufanya anachokitaka kukifanya. Na chuo cha kufanya kazi hiyo mimi naona ni chuo cha maendeleo ya wananchi, yani FDC. Lakini hata wale ambao tayari watakuwa wamejiajiri, wana fani mbalimbali, wana taaluma mbalimbali, wana kazi mbalimbali, kila mara watahitaji kupata mafunzo ya maeneo mapya yanayojitokeza. Niliusikiliza kwa makini sana mchango wa Mheshimiwa Jumanne Kishimba katika kongamano lile la sera mpya ya elimu na mitaala mpya ya elimu, alipoeleza kwamba leo kuna uhitaji mkubwa sana wa mafundi wa simu, leo kuna uhitaji mkubwa sana wa mafundi wa pikipiki. Sasa ili kufanya mambo haya hatuwezi kuitegemea VETA ifanye hivyo.
Mimi naona vyuo vya kufanya kazi hiyo vitakuwa ni vyuo vya maendeleo ya wananchi, kwa sababu vyenyewe vinaweza kuwa na mafunzo ya muda mfupi, lakini pia kuwa na mafunzo ya outreach program kuwafikia vijana na kuwafikia wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuweke umuhimu sana katika vyuo hivi na sasa tuwekeze zaidi. Na mimi niishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kutoa shilingi milioni 645,764,808 kukarabati chuo cha Kilosa cha maendeleo ya wananchi pale Ilonga. Na chuo kile sasa kina mandhari nzuri, kina kazi nzuri, lakini kinapungukiwa na vifaa, kinapungukiwa na wakufunzi. Na kwenye suala la wakufunzi, ningependa katika vyuo vya maendeleo ya wananchi tuwe na aina mbili ya wakufunzi. Tuwe na wakufunzi wa kudumu ambao ni permanent, lakini pia tuwe na wakufunzi wa kujitolea katika maeneo mbalimbali. Eneo hili nalitilia umuhimu sana kwa sababu nchi hii inahitaji aina hii ya vyuo ili kuwawezesha vijana wetu na wananchi wote kila wakati kunoa maendeleo yao na kuendelea kuwa muhimu katika jamii zao. Kwa hiyo tuviongezee fedha vyuo hivi, tuviongezee rasilimali vyuo hivi, tuviongezee wataalamu vyuo hivi. Lakini ningependa pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe waziri wa elimu, suala hili la FDC sasa pia liingie ndani ya sera ya elimu ambayo tunaifanyia mapitio na maboresho sasa, ili iwe ni sehemu ya mfumo wa elimu katika nchi yetu. Eneo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambao ningependa kulichangia ni elimu ya watu wazima. Mara baada ya kupata uhuru, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitangaza maadui watatu: ujinga, umaskini na maradhi. Na kwenye ujinga tulikuja na suala la elimu ya watu wazima, na tumefanya vizuri sana. Na mkazo wa elimu ya watu wazima wakati ule ilikuwa ni katika eneo la kusoma, kuandika na kuhesabu. Na katika kusoma, kuandika na kuhesabu tumefanya jitihada kubwa sana. Lakini wakati umefika sasa, na hili pia ningependa liingie katika sera ya elimu, tuje na mtizamo mpya kuhusu elimu ya watu wazima. Elimu ya watu wazima sio tu kwa wale ambao hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Elimu ya watu wazima inahitajika na watu wote, hata wenye PhD kama mimi. Hata mimi pia nahitaji elimu ya watu wazima. Maana yake tuwe na mtizamo mpya sasa wa elimu ya watu wazima ambayo itawagusa watu wote, wa rika zote, wa elimu zote, wa mahitaji yote. Na nalisema hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na uzoefu. Katika miaka ya 90 na miaka ya mwanzo ya 2000 ilionekana kuna umuhimu sasa wa kutunga sheria za mazingira na kuwafanya majaji na mahakimu wetu wazimudu sheria mpya za mazingira na wawe na elimu ya mazingira. Na mimi ni mmoja wa watu ambao Umoja wa Mataifa ulinichukua niwe mmoja wa wataalamu waelekezi wa kuandaa mitaala ya kuwasaidia majaji na mahakimu kujua elimu ya watu wazima. Na katika kufanya jambo hilo niliona umuhimu wa kujifunza elimu ya watu wazima kwa ngazi zote.
Asante sana.
Kwa hiyo nisisitize sana umuhimu wa elimu ya watu wazima katika nyanja zote, na sera iliangalie hilo katika upana wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa na mengine ya kuchangia katika swala la sayansi na teknolojia, tuwekeze katika maeneo mapya, lakini hilo nitalitoa mchango wangu kwa maandishi.
Asante sana.
Sikujua kwamba muda ni mfupi, lakini nashukuru sana.
Asante sana.
Vyuo vya maendeleo ya wananchi, elimu ya elimu watu wazima iingie katika sera ya sasa ya elimu ili tuweze kusonga mbele kama taifa jipya linalojitambua na kujifahamu.
Asante sana Profesa Palamagamba Kabudi.
Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana.